Yes, mambo vipi mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo. Unapata update mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa popote pale ulipo. Na kikubwa zaidi, moja ya story ambayo iko update zaidi ni kuhusiana na mbunge wa Dodoma mjini ambaye pia ni naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema atagharamia matibabu ya bondia Ibrahim Najim anayepatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma baada ya kupata shida ya kiafya katika pambano lake dhidi ya Laurent Sego, ambapo hadi sasa hali yake bado haijakaa sawa, na watu wote tumwombee basi aweze kulikava vyema kabisa na kuweza kurejea katika michezo. Na kikubwa zaidi mchezo uliweza kuchezwa jana Aprili 23, 2023 katika dimba la Jamhuri, na tuweza kushuhudia Sego aliweza kuibuka kwa ushindi. Na kikubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo ambao uliweza kuchezwa ni Mwakinyo, ndio ilikuwa pambano kubwa, Mwakinyo akicheza dhidi ya Katembo kutoka pale Afrika ya Kusini na kuweza kushinda mchezo huo. Na lengo la mchezo huo lilikuwa ni mchezo wa kirafiki kwa lengo la kuweza kuchangia taulo za kike katika mikoa ya Njombe, Iringa na Ruvuma. Na mchezo huo uliweza kumalizika kwa bondia Mwakinyo kuweza kushinda kwa pointi za majaji watatu, ambapo jaji namba 1 aliweza kutoa 77 kwa 74, jaji namba 2 76 kwa 75, jaji namba 3 77 kwa 76. Hizo pointi ambazo majaji waliweza kuzitoa na kuweza kufanya Mwakinyo kuweza kushinda dhidi ya Katembo. Lakini baada ya mchezo huo Mwakinyo amethibitisha kuwa atapanda tena ulingoni Juni 24 mwaka huu katika pambano kubwa ambalo atawania mkanda mkubwa. So kwa habari mbalimbali za michezo endelea kuitazama J19 Michezo kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa.